Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ. Cut.
Mkali wa mziki wa hip hop Bongo Tanzania, Nay wa Mitego ni mmoja kati ya msanii ambaye ana wafuasi wakubwa sana katika wanamziki ambao wanafanya game ya mziki wa hip hop Bongo Tanzania, lakini pia East Africa. Pia ni mmoja kati ya mwanamuziki ambaye ana mashabiki wengi sana. Imekuwa ni wakati ambao Nay wa Mitego huwa mara nyingi sana anapotoaga kazi zake, nyimbo zake huwa anaingiaga kwenye headlines nyingi nyingi kupitia mistari yake na ngoma zake vile ambavyo huwa zinakuwa. Watu wanamjua kuwa Nay wa Mitego ni kama mwanamuziki wa hip hop ambaye mara nyingi wanakuambiaga ni mtu ambaye anatoa makavu live. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia kuhusu Nay wa Mitego kuhusiana na nyimbo zake, lakini pia vitu vyake ambavyo huwa anavisemaga. Mara nyingi Nay wa Mitego huwa anasemaga kwamba yeye hana dini, lakini pia ana Mungu wake ambaye anamwabudu. Imekuwa ni kitu ambacho watu hawaelewi. Inakuwaje Nay wa Mitego huwa anapata ujasiri wa kuzungumza vitu kama hivi? Kuna kitu gani ambacho Nay wa Mitego anacho? Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, sasa chukua hiyo kisha tuishi nayo, twende nayo sawa na tuingie nayo mjini. Tambua nyimbo mpya ya Nay wa Mitego ambayo inajulikana Mungu Yuko Wapi, ni nyimbo ambayo imekuja kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumzia kwa namna yake kutokana na ngoma hiyo. Kwanza ukichukua idea ya nyimbo vile ambavyo amefanya, uandishi ambao ameuandika mule ndani, kila mtu anazungumzia kwa namna yake. Lakini ukija ukiachana na audio, ukija kwenye video jinsi ambavyo amefanya ndani na vitu vingi vikionekana tofauti, kila mtu amekuja kuongea kwa namna yake. Ukumbuke kwamba kuna watu ambao wanazungumza kwamba Nay wa Mitego ni mmoja kati ya wafuasi ambao wako Illuminati. Kwa kila mtu anaongea kwamba Nay wa Mitego kama anakuaga yupo katika staili za tofauti sana na wanamuziki wengine. Huwa watu wanasema kwamba kuna wapo wanamuziki wa Bongo Flava ambao ni Freemason, lakini hawajitangazi, lakini hawajai kufunguka hivyo. Lakini kwa jinsi ambavyo watu wanamuona Nay wa Mitego na nyimbo zake ambazo zipo na vile ambavyo anaimba vitu vingi vingi na yale masuala yake ambayo akisema kwamba yeye ana Mungu wake ambayo anamwabudu yeye. Kwa hiyo inakuwa ni swala ambalo watu wengi wanajiuliza, Nay wa Mitego kuna Mungu gani ambaye anamwabudu tofauti na sisi wengine? Ukiangalia kwenye video yake mpya ya Mungu Yuko Wapi, kwenye video unaweza kuona kitu fulani ambacho kitakustaajabisha sana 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 kwa kitu ambacho amekifanya. Utaona watu watatu ambao wamejifunika mule ndani nguo nyeupe, nyekundu na nyeusi, ambao ukiangalia ni kama mizimu fulani hivi ambayo ipo ambayo imemzunguluka Nay wa Mitego. Kwa hiyo ukiangalia wale watu ambao wamemzunguluka Nay wa Mitego na jinsi mistari yake ilivyo kwenye ile ngoma, unaweza ukaona labda inakuwaje Nay wa Mitego kuna vitu ambavyo anaviabudu tofauti na watu wengine ama vipi? Yaani ni kama style fulani ya mashetani ambao wapo lakini wamemzunguluka Nay wa Mitego akiwa ndo anaimba. Sasa ni Mungu gani ambaye mnamwabudu nyie? Mbona watu wengine wanafanya vitu ambavyo viko tofauti na nyie lakini wanafaidika? Mna mistari mingi ambayo wameongea watu ambao wanamkashifu Mungu, ambao wanafanya vitu vya tofauti, lakini kama wanapiga hela na wanatusua kwenye maisha. Sasa nyie vitu gani ambavyo mnavifanya nyie? Yaani mnaabudu Mungu gani ambaye hamipi mafanikio? Ni mistari ambayo ipo katika ngoma mpya ya Nay wa Mitego, Mungu Yuko Wapi. Hivyo na sio kwenye video ya tu ambayo hii mpya ambayo imetoka ya Mungu Yupo, ni kwamba kwenye ngoma zake nyingi sana ambazo Nay wa Mitego anakuwaga anazitoa, huwa mara nyingi sana kunakuwa na vitu vya ajabu ambavyo watu kama hawavielewi. Ukumbuke kwenye nyimbo zake za nyuma alikuwa kuna video nyingi sana leo kucheza cheza kwa zinaonyesha kama alama fulani za damu. Watu wakasema Nay wa Mitego ni mtu ambaye anatoa sana kafara za damu, vitu fulani kama hivyo. Lakini kwenye Mungu Yupo kuna vitu ambavyo amevisema ambavyo watu wengi hawajaviingilia akilini kabisa. Lakini pia kwenye video ikiwa inaonyesha kabisa kama mshikaji kuna vitu fulani ambavyo anavyo. Lakini ukumbuke pia siku ya jana mama mzazi wa Nay wa Mitego alisikika kwenye interview na media fulani hivi akisema kwamba ana wasiwasi juu ya mwanae na swala ambalo linasemekana kwamba Nay wa Mitego ni Freemason. Kwa hiyo kama bi mkubwa hivi naye ana wasiwasi na mwanae, lakini mara nyingi huwa amesema kwamba anapomuitaga mradi aweze kuzungumza naye Nay wa Mitego kama anakuwa anakimbia hivi. Watu hawaelewi inakuwaje. Kuna ukweli wowote juu ya Freemason ambao unasemekana wa mwanamuziki wa muziki wa hip hop Bongo Tanzania Nay wa Mitego, maana nyimbo zake nyingi ambazo huwa anazitoa mara nyingi anazungumzia vitu ambavyo ni tofauti, ni vitu ambavyo vinakuwa kama haviendi sambamba na watu wengine, hasa hasa kwenye mipango ya imani, kama hivyo akisema kwamba Mungu, kuna kipande anakuambia Mungu anamwabudu yeye ni tofauti na ambao wanaabudu watu wengine. Hasa ni Mungu gani ambaye anamwabudu Nay wa Mitego tofauti na watu wengine? Hii imekuwa ni mijadala mingi sana ambayo watu wanazungumzia. Huu ni mwanamuziki wa staili gani? Je, ile misemo ambayo inasemekana kwamba Nay wa Mitego ni moja kati ya wafuasi wa Freemason, kuna ukweli wote? Lakini ukiangalia Nay wa Mitego pia ni moja kati ya msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Ukianzia kwenye mafanikio yake ya muziki, lakini pia kwenye maisha yake ya kawaida, Nay wa Mitego ni mtu ambaye ni msanii ambaye kidogo anajiweza, yani ana pesa nyingi sana. Ni mmoja kati ya msanii ambaye anamiliki gorofa Tabata. Msanii ambaye ana biashara nyingi sana town, ikipita Manzese pale ana bajaji kama zote na bodaboda nyingi sana. Lakini pia ni msanii ambaye ana nyumba nyingi sana mjini Manzese wapi. Kwa hiyo ni msanii ambaye ukiangalia mafanikio yake na mziki wake na vitu ambavyo anaviimba kwenye nyimbo zake, watu wengi wanakuwa kama wanataka kuamini hivi, huyu mshikaji atakuwa kweli ni mfuasi wa Freemason ama vipi? Na mistari yake ambayo anaimbaga kwenye ngoma zake inaleta vitu fulani ambavyo kama watu vya hatuelewi Nay wa Mitego yuko upande gani. Kuna mstari mmoja ambao Nay wa Mitego anasema maneno mengi sana ambayo kwenye nyimbo yake mpya ya Mungu Yupo anakuambia, pumbavu nyinyi, mnasema mnanyanyaswa lakini pia bado mnakaa kimya, mnangoja mpaka niseme mimi. Kwa hiyo Mungu wenu ambaye mnamwabudu ni Mungu wa staili gani ambaye, yani kama mtu ambaye anamkosoa Mwenyezi Mungu hivi kwamba Mungu wenu ambao mnamwabudu nyinyi anakuwa hamitetei, kwa sababu mnapitia kwenye wakati nyingi sana ambazo zinakuwa ngumu, lakini hakuna msaada wote ambao unatokea kwa Mungu ambaye mnamwabudu. Kuna mstari anakuambia kwamba anayewapa hela mashoga ni Mungu gani, lakini pia anawapa pesa wadangaji ni Mungu gani? Mbona dada yake ameokoka lakini anakufa maskini? Kwa hiyo haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea na watu wengi sana kumwabudu huyo Mungu ambao anaabudiwa na watu na tofauti ambaye anamwabudu yeye. Kuna mstari anakuambia manabii wa uongo wamejaa kila kona, wanalewa nao, wanakula nao bata na wanakula nao pia madem. Na sadaka za watu wako ndo zinawafanya watanue mjini. Ni mstari ambao upo kwenye ngoma mpya ya Nay wa Mitego, Mungu Yuko Wapi? Moja kati ya mstari ambao ni mstari tata ambao ukiangalia kama kuna vitu fulani ambavyo wamejaribu kuwagusa na watu ambao wanajiita manabii ambao tunawaona sasa hivi wako wengi sana. Alafu anakuambia manabii hao ambao wapo ni kwamba wanatumia jina lako kwa uwezo wa nguvu za giza. Anakuambia nimezaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu, muamini Mungu wako na mimi ni muamini Mungu wangu. Ni maneno yake Nay wa Mitego, mwanamuziki mkali wa muziki wa Bongo Hip Hop Tanzania. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye huwa mara nyingi anaingiaga kwenye trending. Ni ngoma ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube ikiwa namba 4 kwenye trending. Ni ngoma ambayo imetoka juzi tu, lakini moto wake sio poa kutokana na vitu ambavyo ameviimba humu ndani. Na kupitia nyimbo hii ni kwamba mashabiki wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na ngoma hii. Wale ambao wamemfuata YouTube, kila mmoja anakuja kucomment kwa aina yake kwa vile ambavyo ameiona nyimbo mpya ya Nay wa Mitego, ikiwa kama kila mmoja anaizungumzia kwa aina yake kutokana na vitu ambavyo ameviimba humu ndani. Je, ni kweli unamwamini Mungu yupi? Yaani wewe mfuatiliaji ambaye unatufuatilia kupitia Top Level Tz, wewe unamwamini Mungu yupi? Je, unaamini Nay wa Mitego ni Mungu gani ambaye anamwabudu yeye tofauti na Mungu ambaye tunamwabudu sisi? Huyu mmoja anaitwa Mustafa Abdul anakuambia kama unajua kuwa Mungu yupo kama mimi, gonga like. Huu ni mmoja kati ya mtu ambaye amemfuata YouTube. Lakini kuna mwingine anakuambia kama unaamini Mungu yupo na atazidi kuwepo na unapenda binadamu wote forever and ever. Humu anaitwa Dr. Forbes. Humu mwingine anakuambia Antonio anakuambia kama kweli unaamini Mungu yupo, like hii comment bila kupepesa. Ni moja kati ya mashabiki wachache ambao wamemfuata Nay wa Mitego kwenye ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Mungu Yupo. Acha comment yako hapo, unaionaje nyimbo mpya ya Nay wa Mitego? Lakini pia unamuonaje Nay wa Mitego kwa ngoma zake ambazo anazitoa? Mara nyingi sana huwa anatoa maneno haya kama kuna Mungu wake ambaye anamwabudu. Wewe unaamini Nay wa Mitego anamwabudu Mungu gani tofauti na watu wengine? Acha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi na uwe mfuataji namba 1 wa Top Level Tz, Unaweza ukabonyeza alama ya subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele mradi uweze kupata update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.